Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio, yani success coach. Leo tuna topic nzuri sana na ningependa usimisi. Leo tuna topic inayosema hivi kwamba ukiona ishara hizi 7 jua unaelekea kufilisika kiuchumi, na kushauri chukua hatua hizi haraka na mapema sana ili usije ukatia huruma na kuwa maskini hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa au ishara ya kwanza kabisa ambayo inaonyesha kwamba unapoelekea kiuchumi sio kuzuri, bora uchukue hatua mapema. Unashangaa unatumia hadi mtaji. Inawezekana una biashara, una huduma fulani unatoa, lakini umeanza kutumia hadi hela ya mtaji kuendesha maisha yako, kutafuta chakula au kutoa huduma fulani au kusaidia watu. Sasa unapoanza kutumia mtaji, hiyo ni ishara kwamba unaenda kufilisika. Acha mara moja tabia hiyo, anza kujibana, punguza matumizi, weka mipango mikakati ya kutunza mtaji wako, uwe unatumia faida ila sio mtaji, kama unataka kuwa tajiri na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Lakini cha pili, unashangaa unakopa na unashindwa kulipa madeni yako, lakini pia unashindwa kuyalipa kwa wakati. Ukiwa ni mtu ambaye sasa umeanza kukopa na unashindwa kurudisha, unashangaa wanaanza kutangaza au tunakuuza nyumba yako au tunakupeleka mahakamani au tunafanya nini. Jua hiyo ni ishara mbaya sana kwenye maisha yako. Sasa anza mara moja kuikwepa kwa kulipa madeni kwa wakati, kuacha tabia ya kukopa kama una uwezo wa kulipa au kukopa kwa ajili ya kutumia kwenye mambo ya starehe. Zingatia, unapokopa pesa lazima iwe ni kwa ajili ya kuendeleza kitu, ila sio kuanzisha biashara. Lakini pia unapokopa pesa, pesa unayoikopa sio kwa ajili ya kuitumia kwenye matumizi ya kila siku ya kawaida, bali pesa inabidi itumike humo humo kwenye biashara zako au kwenye huduma zako, kwenye miradi yako ili ijizalishe. Lakini cha tatu, unashangaa unakwepa wanaokudai. Ikifikia hatua kwamba anayedai yuko hapo mbele, unabadilisha njia. Anayedai yuko sehemu fulani, anabadilisha njia. Lakini leo nataka nikwambie, ukiwa na tabia ya kuwakwepa wanaokudai, basi umetangaza rasmi kwamba unaelekea sehemu mbaya. Mtu anapokukopesha yule ni rafiki yako na anakupa pesa akikuamini ili umrejeshe. Sasa unapoanza kumkwepa, unatengeneza saini kwamba hata siku nyingine hautoweza kuaminiwa. Maisha yako hayatokuamini, lakini watu wanaokuzunguka hawatakuamini kwa sababu umeshatengeneza uadui na kila mtu. Sasa leo nataka nikwambie kwamba anza kulipa madeni yako na anza kuwapigia simu watu wanaokudai. Anza kuambia nitawalipa na anza kulipa kidogo kidogo. Kwenye kulipa unaweza utumie mbinu mbili. Ya kwanza kabisa ni kulipa madeni yale yenye riba kubwa ili upunguze upotevu wa pesa, lakini pia una uwezo wa kuanza kulipa yale madeni madogo ili uondoe mizigo midogo midogo, baadaye uje uanze kushughulikia na kupunguza lile deni kubwa. Una uwezo wa kuchagua kati ya hizi njia mbili na umalize madeni yako ili usianze kuwakwepa wanaokudai, uishi kwa amani na furaha hapa duniani. Lakini cha nne, unatumia zaidi ya unavyoingiza. Inawezekana unaingiza shilingi 10,000, unatumia shilingi 20,000. Hiyo 10,000 nyingine unakopa. Either umeenda bar, umeenda disco, umeenda sehemu au umeenda kununua chakula gengeni, madukani. Sasa unafika unanogewa, umenunua kitu kimoja, unasema niongeze bana, nitakuletea. Ukiwa ni mtu mwenye tabia ya kutaka kuongeza bila kulipa hela cash, basi unatangaza umaskini. Nataka leo nikwambie kwamba kabla ya kufanya manunuzi, kwanza weka budget binafsi kwamba naenda kununua, nitatumia shilingi 5,000 kati ya 10,000. Na ukienda kuwa mwaminifu kwamba usitumie zaidi. Unaposhindwa kuwa mwaminifu ukaanza kununua au ukaanza kutumia zaidi ya ulivyojipangia kwenye budget, ina maana ni ishara kwamba wewe sio mwaminifu kwenye maisha yako, sio mwaminifu kwenye mipango yako, sio mwaminifu kwenye hatua za maisha yako, na wewe utajifilisi mwenyewe. Sasa anza kutumia kidogo zaidi ya unavyojiingiza. Anza kile kidogo unachokipata, anza kuweka hata akiba. Usiwe ni mtu ambaye unatumia ovyo na unamaliza pesa, unabaki mikono empty. Kumbuka baadaye bado utapata emergency. Inawezekana uumwe ghafla, uweze upate matatizo ghafla. Hatuombei, lakini kitu ambacho kinaweza kutokea. Lakini pia bado itafikia hatua utazeeka, utashindwa kufanya kazi, utaishi maisha gani? Weka akiba kwa ajili ya uzeeni. Watu wengi hapa duniani wanahisi mfanyakazi ndo anaweka kwa ajili ya uzeeni, lakini wewe hata kama ni mfanyabiashara, hata kama ni msukuma mkokoteni, hata kama ni mtu wa kawaida, unabeba maji, ni mama ntilie, anza kujiwekea kwa ajili ya uzeeni. Usije ukazeeka ukaanza kutia huruma kwa ajili ya watoto wako. Utakufa maskini na utateseka enzi zako za uzeeni. Na wakati ungeweza kuweka akiba kidogo kidogo, hata 2,000 2,000, 1,000 1,000, 100 100, 200 200, ikaja ikakusaidia na ukawa mtu bora wa thamani hapo mwishoni mwa maisha yako.
Lakini cha tano ambacho nakushauri kifanye na nikiepuke haraka sana, kwa sababu ni hatari sana. Unashangaa hukumbuki siku ya mwisho ya kuweka akiba. Umekuwa ni mtu ambaye kila pesa unayoipata unaibugia. Yaani umepata shilingi 1000 unakula 1000 nzima nzima. Umepata 10,000 unaila yote, yani hutaki kubakiza, unasema kesho itajijua, kesho nitafanya kazi. Lakini leo unapambana, leo unatamba kwa nguvu zako za kufanya kazi. Je, kesho yako ukiwa umeshindwa kufanya kazi, umepata maumivu, umepata magonjwa, utafanya nini? Anza kusave kidogo kidogo kwa ajili ya kuja kufanya mradi mkubwa, au kuweka akiba kwa ajili ya uzeeni, au kutatua ile dharura ambayo inaweza itokee kwenye maisha yako. Lakini cha sita ambacho kimekuwa ni changamoto kwa watu wengi ni kupanga bajeti. Kupanga bajeti kimekuwa ni kitu kisichopewa thamani kwenye maisha yako. Umekuwa ni mtu anadharau kupanga bajeti. Unatumia vitu ovyo, haujali kabisa bajeti kwenye maisha yako. Lakini ukiwa ni mtu ambaye hujali kutengeneza bajeti kwenye maisha, hujali matumizi yako sahihi ya pesa kwa kuangalia kwamba kipi ukipe kipaumbele, kipi usikipe kipaumbele, kipi ukifanya sasa, kipi ukifanya kesho kutwa, kipi ukifanya mwakani. Umekuwa ni mtu ambaye unaenda yani kama umetoka usingizini, unatembea bila mfumo maalum kwenye maisha. Kumbuka, utajiri unahitaji kanuni. Ili uwe tajiri, uwe mtu anayefanikiwa sana, unahitaji kanuni na mahesabu zaidi. Usipofanya hivyo, basi utakuta pesa inapatikana hapa, inapotelea hapa. Unashangaa umeipata kwenye mradi huu, unaanzisha mradi bila mahesabu, bila budget, bila nini, unaharibika na ile pesa yote inatumbukia na unaanza upya. Watu wengi hapa duniani wanaathirika kwa kuanza upya kila siku ya Mungu kwa sababu ya kutopangilia maisha yao na kupangilia budget sahihi, na vipi vipewe kipaumbele na vipi vipuuzwe kwenye maisha yao. Lakini cha saba, unashangaa unapenda sana sifa, hivyo unanunua vitu ambavyo sio vya msingi eti kwa sababu nionekane mimi nina simu kali ya milioni 1, au nionekane na gari la milioni 200, au nina nyumba ya kuishi tu ya mabilioni ya pesa. Na wakati ile pesa ungeweza kubalance ukajenga nyumba ya kuishi ya wastani na ukatengeneza nyumba za wapangaji dunia nzima, wakawa wanakusanya pesa wanakuletea. Nyumba ya kuishi hautopata pesa. Nyumba ya kuishi ni kwa ajili ya kutumia pesa, ila nyumba za wapangaji ni sehemu ya kuzidi kupata pesa. Hata kama ukiwa mzee hauna nguvu, hauwezi ukafanya jambo, utakuwa unaingiza, unapata kitu kinachoitwa passive income. Sasa ili upate passive income, utengeneze mifereji ya kuwa unaingiza pesa hata kama una nguvu, umeshachoka, umeshazeeka au unauma, uweze ukafanya kazi. Anza kutengeneza miradi ambayo hata kama umesinzia kitandani pesa inaingia. Umeweka hisa somewhere, umejenga nyumba za wapangaji somewhere, umenunua viwanja somewhere, umefanya mambo makubwa ambayo yatakuwa yanamimina pesa kwenye maisha yako. Na kupa uhakika, usiwe ni mtu wa kupenda sifa. Acha sifa ndugu yangu, ili maisha yako yawe ya thamani. Ningependa uzingatie haya mambo saba. Mimi nakupa uhakika, mimi ni kocha Johaness John. Nimeshaishi haya mambo, nimeshawashauri watu wengi sana hapa duniani, lakini pia na mimi nimeyafanya haya na yameleta matokeo makubwa sana kwenye maisha yangu. Nimeyaepuka haya, ndio maana nakupa uhakika leo. Kuna watu walikuwa wananiuliza, hivi wewe umefanikiwa, hivi wewe una pesa nyingi, lakini nataka nikupe uhakika, pesa ipo kwa ajili yako, ukihitaji unapata, na pesa ipo kwa wingi na mafanikio yanakutamani, yanakuhitaji, ila ukijua siri za kufanikiwa na kuwa mtu bora na wa thamani kirahisi sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.